Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, ambapo tutakuwa na taarifa na vile vile tukifuatilizia na mahojiano ambayo tumekuandalia alasiri ya leo. Lakini kabla ya kuingia kwenye mahojiano, mtazamaji, halmashauri ya utunzaji na hata usimamizi wa mazingira humu nchini, yani NEMA, ilifanya operesheni dhidi ya uzalishaji na matumizi ya mifuko ya plastiki maeneo ya Nairobi na viunga vyake. Baadhi ya wale ambao walionaswa kwenye operesheni hiyo wanatarajiwa kufikishwa kizimbani na kufunguliwa mashtaka dhidi ya kukiuka amri ya marufuku ya mifuko ya plastiki. Ni zaidi ya miezi mitano tangu serikali kupiga marufuku ya utumizi wa mifuko ya plastiki nchini Kenya. Marufuku ambayo kwa upande mwingine inaonekana kupuuzwa na baadhi ya viwanda vya kutengeneza mifuko hiyo. Kutokana na udukuzi wao, wasimamizi wakuu wa halmashauri ya utunzaji mazingira nchini, yani NEMA, iliendelea na operesheni yao na kuwanasa zaidi ya watu 50 tangu marufuku kuwezekwa.
The main consignment is 14 bales.
Kwenye operesheni ya jana, watengenezaji mifuko, watumiaji na hata wenye kusambaza walikamatwa hapa jijini Nairobi.
I've noticed that most markets are using flat bags during the night when enforcement officers have gone home. And I want to send a strong message that going forward from today, we are not going to do anything else apart from just arresting people in the markets, in the main market, city markets, because we've realized that people are using them to wrap tomatoes, to wrap sukuma wiki, to wrap cabbage, and that's where the main business is.
Hadi sasa zaidi ya watu 50 wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ukiukaji wa amri ya serikali. Hata hivyo, wazalishaji wa mifuko wanavumbua mbinu geni za kukabiliana na sheria hiyo.
People are disguising, like carrying them in travel bags, in buses, and therefore they are able to escape the enforcement officers. But we are vigilant enough. We've learned the tricks people are using, and we are down on the ground, and we have a network of informers, and we are following these leads and making arrests.
Onyo kali limetolewa kwa wananchi kuafikiana na sheria iliyopiga marufuku mifuko ya plastiki.
The public is supposed to fully comply with the law and ensure that the alternatives that are there in the market are being applied so that we can all safeguard our environment and ensure that we have a clean and healthy society.
Halmashauri ya NEMA imesema kuwa wataendelea na operesheni yao kila sehemu ya nchi ili kuhakikisha kuwa Kenya inazuia uzalishaji, usambazaji na utumizi wa mifuko ya plastiki kwa manufaa ya mazingira mema hapa nchini. Mtazamaji, basi taarifa hiyo ndio inatufungulia mahojiano yetu alasiri ya leo kuhusiana na NEMA na operesheni ambayo wamekuwa wakiendelea. Kumbuka kama nilivyokuelezea kwenye taarifa ni zaidi ya miezi mitano. Kumbuka ile amri ilitolewa ya kutotumia mifuko ya plastiki hapa nchini Kenya mwezi wa Agosti kupitia waziri ambaye alikuwa anahusika wakati huo, ambaye alisema kwamba kuanzia sasa Kenya haitokuwa ikitumia mifuko hiyo ya plastiki. Lakini kwa upande mwingine tumekuta kuna baadhi ya watu bado wanatumia, na vile vile kuna baadhi ya wauzaji pia wanatumia mifuko hiyo kuwauzia wananchi wa kawaida kuweza kubeba vitu ambavyo wanakuwa wananunua, hususan katika maeneo ya sokoni pale, kama unanunua nyanya, unanunua sukuma na mambo kama haya. Ndio maana basi alasiri ya leo tumeweza kupata fursa na kuwasiliana na mmoja ya maafisa wakuu katika NEMA, mkurugenzi ambaye anahusika na masuala ya kuhakikisha kwamba sheria hii inatumiwa vilivyo kama ambavyo imeweza kuwezekwa katika sheria zetu hapa nchini Kenya. Karibu sana Bwana David Ongare katika studio zetu.
Asante sana.
Moja kwa moja kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayekupata hivi sasa, tangu muanzishe marufuku hii hadi sasa, je, Wakenya wameipokea vipi marufuku hii, na je, wao pia wanajitokeza katika kutekeleza sheria ambazo zimewekwa na kuacha kutumia mifuko hii ya plastiki?
Asante sana kwa swali lako ambalo ni nzuri sana. Tangu tuanze kutekeleza hii sheria, naweza kusema kwamba hadi labda asilimia 70, 75 ya wananchi wamefurahia sheria hii, kwa sababu walikuwa wanaathirika pakubwa.
Aha.
Kama ulikuwa yani wewe ni mkulima ambao una mifugo yako, walikuwa wanakufa, ama wavuvi kwa sababu viumbe vya bahari pia vinameza hizi plastiki na wanakufa.
Ndio. Ndio.
Na pia wale watalii ambao wamekuwa wanazuru nchi yetu, wengi wao wamekuwa wanalalamikia juu ya uchafuzi ambao uko kwenye mazingira.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tukiangalia kwenye upande huo, tunaweza kusema yani kwamba wananchi wengi wanaunga mkono hii maarufu ambayo ilitolewa.
Marufuku. Kwa upande mwingine, je, katika kuunga mkono ni moja, lakini kuna njia nyingine mbadala ambayo Wakenya wanaweza tumia katika kuhakikisha kwamba wanatumia mifuko mbadala ambayo labda haijatengenezwa kupitia plastiki.
Marufuku.
Je, kuna ushauri wowote mnakuwa mnazunguka na kuambia?
Tumeweka mikakati ambayo inahamasisha umma, ni jinsi tu yani kubadilisha mawazo ya wananchi wakiwa wamezoea jambo.
Ndio.
Kwa hivyo mtu akiwa amezoea kitu na plastiki imetumiwa kama karibu miaka 40 ama 50 hapa nchini.
Aha.
Kwa hivyo kubadilisha namna ambavyo watu wanafanya, ambavyo mienendo yao inakuwa ni vigumu kidogo. Lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na shirika ambalo linasimamia ubora wa bidhaa, yani KEBS.
Ndio.
Kwa hivyo tunakuja na mifuko mibadala, na pia kuna mifuko ambayo ilikuwa inatengenezwa zamani kutoka katika mikonge, na hiyo basi itaweza kutumika kuliko kutumia hii mifuko ya plastiki ambayo inaathiri mazingira.
Aha. Mimi kama mmoja wale ambao watunzaji wa mazingira, iwe ni ya wanyama, ya wananchi wanaoishi pale na kadhalika, tukizungumzia swala la mifuko, bila shaka ni wazo zuri ambalo limepokelewa kama ulivyotutaja, na kwa sababu ya mazingira, kuchafuza mazingira na kadhalika. Lakini kwa ile mifuko ambayo ilikuwa ikitumiwa siku za nyuma kabla ya marufuku hii kuingia, kuna mifuko ambayo ilikuwa labda inatupwa katika jaa la taka na vitu kama hivyo. Mifuko kama hii sasa itafanywa nini? Je, mnaikusanya ile na mnaifanya nini?
Nimeshukuru sana. Kwanza tumekubaliana na washikadau mbalimbali. Ukiangalia kama haya maduka makubwa makubwa, ukienda katika Two Rivers ama Hub, wametenga sehemu fulani ambapo yani ukiwa uko na hii mifuko unaweza ukaenda ukaiacha pale, na kuna wanabiashara ambao kazi yao ni kufanya ile recycling, ambapo inaweza kutumika ibadilishwe iwe jambo lingine ambalo linaweza kusaidia umma.
Ndio. Aha. Aha. Ndio, kumaanisha huo ushauri kama huo pia mnatoa kwenu.
Tunatoa na pia tunawaomba wananchi, ikiwa mtu anataka ushauri wowote basi anawasiliana nasi na huo ushauri ataupata.
Naomba tuzungumzie swala la taarifa ambayo tumetoka kuizungumzia pale, operation ambayo mmekuwa mkifanya katika shirika hili la NEMA. Ilianzaanzaje na hadi sasa mumefanya nini katika kuhakikisha kwamba hii sheria inaezekwa vilivyo na wale ambao wanaokiuka basi NEMA maafisa wake wanakuwa pale haraka na kuwachukulia hatua?
Tulikuwa na mikakati madhubuti kwa sababu tulikuwa tumeshirikiana na mashirika mengine ya serikali kama idara ya polisi, idara ya huduma ambayo tunaita KRA, sijui kwa Kiswahili tunahitaji.
Aha. Aha. Halmashauri ya utozaji ushuru hii.
Ndio, kwa sababu wako na maafisa kwenye mipaka yetu kuzuia yani hii mifuko isiingie kutoka katika nchi jirani.
Ndio, ndio. Aha.
Kwa hivyo kila shirika yani lina jukumu ambalo limepewa kusaidia kuamua kwamba hii marufuku inafanikishwa.
Na operation yenyewe ambayo mmekuwa mkifanya ni kwa muda gani labda, na je, imezaa matunda yoyote?
Operation yenyewe imekuwa yani na matokeo mazuri. Kwa sababu hivi sasa wakati tulianza tulikuwa tunapata yani watu ambao wanakiuka sheria walikuwa ni wengi sana. Kuanzia mwezi wa Agosti hadi mwezi wa 11, watu ambao walikuwa wameshikwa wakiwa wanakiuka hizi sheria walikuwa wamefikia karibu 45.
Ndio. Aha.
Lakini katika mwezi mmoja na nusu ambao umepita, watu ambao wanakiuka sheria yani idadi yao imeanza kupungua.
Ndio. Pungua.
Kwa hivyo wako kama watu 6 ama 7 ambao wamepatwa na hiyo hatia tangu mwezi wa 10, 11.
Aha. Aha. Na sheria yenyewe inaelezaje katika kuangazia ama kupitisha ule mkono wa sheria na kuwapata wale ambao wanaokiuka sasa wanafanywa nini?
Ningependa nibadilishe swali lako kidogo, kwa sababu wazo lenyewe si kwamba yani tumpate mwananchi wa kawaida na hatia ili awekwe korokoroni, kwa sababu marufuku hii ni ya manufaa yetu sisi wenyewe Wakenya wote, Mimi na wewe, hata wakati siko kwenye idara ya NEMA, mimi ni mwananchi wa kawaida, watu wanalalamika kwamba mazingira ni machafu.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo watu wachukulie jambo hili kama jukumu la kibinafsi, mimi na wewe.
Aha.
Wasio wanasubiri kwamba yani maafisa wa polisi ama maafisa wa NEMA ama maafisa wa mashirika mengine ya serikali wako karibu ndipo yani waweze kufuata sheria.
Aha.
Lakini ikiwa utapelekwa mahakamani, faini yenyewe ni milioni 2 pesa za Kenya.
Kwa huyu ni mtumizi ama
Mtu yeyote ambaye atapatikana aidha akiwa anatumia ama ameagiza kinyume cha sheria, wote ambao hao yani wanaonekana kama ni sawasawa kisheria.
kumaanisha kampuni yenye kuzalisha mifuko, na mwisho wa siku mimi mtumizi wa kawaida labda nimeenda dukani pale nikachukua mfuko wangu nikaweka bidhaa zangu nikatoka, nikipatikana tu barabarani na nimebeba mfuko, nachukuliwa hatua na faini yake ni hiyo milioni 2.
Kweli sheria haijatofautisha kati ya mtu binafsi ama ikiwa ni shirika.
Aha. Aha.
Sheria ndio hiyo hiyo, mtalipa hiyo faini ya shilingi milioni 2 hela za Kenya.
Aha. Aha. Vyema kabisa, nataka tupe tofauti iliyoje ama ikoje hivi sasa ama tunaelekea wapi hapa tukitazamia baadhi ya mataifa ambayo yaliweka sheria hii. Kwa mfano nchi jirani tu hapa ya Rwanda, kitambo sana wao waliweka na manufaa yake yanaonekana. NEMA, mnatazamia kuona nini katika upigaji marufuku wa mifuko hapa nchini Kenya?
Jambo la kwanza, jinsi ambavyo nilivyosema awali, tulikuwa na mkutano hapa mwezi wa 12 mwaka uliopita wa Umoja wa Mataifa, na mataifa mengi sana ulimwenguni yameshabikia sana haya marufuku ambayo Kenya imepiga kwenye mifuko ya plastiki. Yaani tukiendelea siku za usoni, kwa sababu plastiki si mifuko peke yake.
Ndio. Aha.
Plastiki pia kuna aina mbalimbali ya plastiki ambayo inatumiwa kuweka soda au maji. Pia hizo aina hizo za plastiki zinafaa zidhibitiwe kwa sababu madhara yao kwenye mazingira ni sawasawa na mifuko hii ya plastiki.
Aha. Lakini si kuna viwango vile ambavyo labda kiwanda kinaweza tengeneza mifuko. Kwa mfano hii mifuko ya plastiki inatumika pia katika masuala ya ujenzi wa nyumba kwa mfano, ama inatumika katika hospitali kwa njia moja ama nyingine. Je, kuna viwango ambavyo mmeweka ambavyo ni sharti vifikiwe ndo mfuko wenyewe labda uonekane uko mgumu na unaweza kutumika?
Mambo ambayo unayazungumzia hata sasa yapo, kwa sababu nilivyosema hapo awali, ikiwa yani hii mifuko itakusanywa sehemu fulani, kuna washikadau ambayo wanayahitaji kutumia katika kampuni zao ambazo wako nazo.
Aha.
Kwa hivyo hatusemi yani kwamba ni mambo ya hasara tu. Ikiwa itakusanywa bado ina manufaa na inaweza kutumika katika kampuni mbalimbali kuzalisha bidhaa mpya tofauti tofauti.
Aha. Na pia katika swala lingine kimataifa, hii sheria unadhani ina umuhimu katika mazingira ya ulimwengu mzima?
Ina umuhimu sana kwa sababu yani udadisi ama ripoti ambayo ilitolewa kwenye huu mkutano imesema yani kama mataifa ya ulimwengu hayatachukua hatua madhubuti itimiapo mwaka wa 2050, plastiki ambazo ziko baharini zitakuwa zimepita viumbe vya bahari ambavyo viko humo.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo yani ni hali ya kutatanisha sana, kwa sababu uvuvi utakufa, utalii utakufa, na pia ufugaji utakuwa uko na hali ya hatari sana.
Aha, kumalizia malizia mapendekezo kutoka kwenye huo mkutano, labda ukimfahamisha mwananchi pia apate kunufaika labda na apate kujua umuhimu zaidi kulingana na sheria za kimataifa tulizonazo katika utunzaji wa mazingira ambayo anatuzingira sisi.
Jambo kubwa ambalo lilitiwa mkazo huko, yani kwa Kiingereza ilikuwa inaitwa pollution free planet, yani tuishi katika ulimwengu ambao hauna uchafuzi.
Aha.
Ndio maanake yani tutakuwa yani tunaangalia maslaha ya vizazi ambavyo viko sasa na vizazi ambavyo vitakuja baada yetu.
Aha.
Tujue kwamba yani mazingira yetu ndio msingi ama msingi wa maendeleo yoyote. Huwezi kuwa na maendeleo yoyote ikiwa mazingira si masafi.
Aha.
Afya ya wananchi itadhoofika na mambo mengine pia hayatakuwa sawa sawa.
Asante sana. Labda una ujumbe wowote kwa mwananchi anayetazama sasa hivi kuhusiana na marufuku hii katika kumalizia malizia mahojiano yetu alasiri hii?
Mimi ningeomba tu yani tuwe watu ambao tunapenda kufuata sheria. Ikiwa yani kuna watu ambao wanatuangalia ama hawapo, Tusingojee yani shirika la serikali liwepo ndio tufuate sheria, tujue kwamba ni jukumu letu mimi na wewe kutunza mazingira.
Asante sana David Ong'are. Mtazamaji, David ni mkurugenzi ambaye anahusika sana na masuala ya kuhakikisha kwamba sheria ambazo zinalinda utunzaji wa mazingira yoyote tu hapa nchini Kenya zinakuwa ni zenye kufuatwa. Kumbuka mazingira ambayo tunaoishi mimi na wewe ni sharti yawekwe yawe safi bila ya uchafuzi wa aina yoyote. Sio kwetu tu kwa leo, kama alivyoelezea ni kwamba kutokamana na mkutano ambao walifanya mwezi wa Disemba pale ambao ulikuwa ni mkutano mkubwa, ni kwamba tunasaidia vizazi vijavyo watakapoingia pia nao wapate mazingira masafi ambayo itakuwa ni jukumu langu na wewe popote pale ulipo kuyaeka masafi, ili wao pia wakija watapata kusoma kutoka kwetu na kuendeleza tabia kama hiyo. Mtazamaji, hayo yamekuwa mahojiano yetu, lakini kabla ya kutamatisha taarifa zetu alasiri ya leo, yani taarifa za Mbiu ya KTN, mtazamaji, naarifiwa kwamba leo jioni tutakuwa na makala maalum ambayo tumekuandalia kwenye KTN leo yanayoangazia maradhi yale ya akili katika maeneo ya kusini mwa pwani. Mwanahabari mwenzangu ambaye ni Tobias Chanja ametengeneza makala hayo moja kwa moja kutoka maeneo ya kaunti ya Kwale. Hebu kwanza tukupe kionjo tu kabla ya kutamatisha taarifa zetu.
Kuna wale waliosimama tisti na mikoba au mizigo, ila kilichomo kitasalia kitendawili. Hapa ni kwenye kituo cha kuegesha magari, na ukimwona jamaa huyu utadhani kuwa anasubiri kuabiri matatu au kumpokea mgeni, lakini sivyo. Wengine kama huyu naye wakaamua kujilaza hapa. Yuko katika hali isiyokuwa ya kawaida kimavazi na pengine kiafya, lakini hilo halimsumbui. Huyu naye ameamua kufanya kazi. Kwa umbali utamwona timamu jinsi anavyojituma na kutumika, ila ukimpa fursa ya kuzungumza utabaini hali yake halisi.
Today is the sunny day, and then tomorrow also Monday, no, afternoon we.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Hayo makala yatakujia kwenye taarifa zetu za KTN leo baadaye leo mwendo wa saa 1 kamili jioni. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kwenye muda usiokuwa mrefu mwanahabari mwenzangu atakuja na kipindi cha Zilizala Viwanjani akiangazia taarifa mbalimbali kutoka katika viwanja vya ama kutoka katika viwanja mbalimbali.